Dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Upande wangu wa kushoto yuko afisa habari wa Azam FC HASHEEM Ibwe. Ki wana michezo tuna mengi ya kuzungumza. Umeionaje dabi ya Hashim?
Kila siku tunazidi qualify, ligi yetu inazidi kupaa. Ulimsikia kocha wa Yanga juzi akisema kwenye interview yake kwamba imefika muda sasa kwamba ligi yetu sio bora Afrika Mashariki, ni bora Afrika kama ilivyokuwa dabi yenyewe nayo ni bora zaidi ya Afrika. Kwa hiyo atmosphere ilikuwa nzuri, nimeona mashabiki wengi wamekuja. Sisi Azam FC tulikuja kuobserve tunakutana na Simba ya aina gani kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho. Tumeiona Simba yao leo, ila tunachowaomba wasije na kipa huyu wala wasije na kikosi cha leo, waweke kikosi chao kweli, tukutane na Ngwanda sijaona.
Simba mchezo namna ambavyo umechezwa Hashim, umeona wapi kwenye mabadiliko zaidi? Umewatazama Simba, umewatazama Young Africans.
Na mimi nimefurahia tu mechi nzuri. Mimi nimefurahia tu mechi nzuri. Mtu mmoja mmoja ameshowcase kile alichokuwa nacho, lakini tumefurahi kujua kwamba tunaenda kukutana na wapinzani wa aina gani kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho.
Imekuwa bora kwenu kuona hichi ambacho Simba wamekifanya. Mnahofia nusu finali?
Sisi Azam FC tuovie Simba hii ya leo. Sisi tunazo timu za kuhofia, sio Simba. Jua kwamba unajua katika timu zimekuwa na wakati mzuri dhidi ya Simba Sports Club msimu huu, ni sisi Azam FC. Simba tuliwala mechi ya kwanza, mechi ya pili wakasawazisha hao. Pointi 6, sisi tumechukua 4, wamebaki na 1. Kwa hiyo ni timu ambayo hatuogopi hata kidogo kukutana nayo, japo tunaheshimu uwezo wao, na kama wanabisha hiki ninachokisema, waende wakabadilisha wavae jezi nyeupe na sisi tuvae jezi tukutane tena hapo. Au wachague muda wao si kucheza na sisi. Sisi tunacheza nao muda wote mechi ya shirikisho. Hatuogopi sisi kukutana na Simba, especially Simba iliyocheza leo, hilo mfunga Yanga 2. Sisi ndio tunataka kukutana nao muda wowote popote. Wachague wao uwanja, wachague wao refa, waeke kipa wanamtaka wao.
Wana michezo, nani amekuwa nyota bora wa mchezo kwako?
I don't know. Nafikiri kocha wa Simba kwangu, I would say mchezaji, mimi nafikiri kocha wa Simba alijichagulia kipande chake leo, akamshughulikia mapema. Kinyume cha kukanda nini? Kukandwa. Akapeleka mkando mapema. Sisi tumefurahi. Watu na wenyewe waliingia, unajua Yanga waliingia uwanjani. Mimi hiki kitu nilikisema. Nasema inawezekana Yanga wako kwenye fomu nzuri, wanaongoza ligi, gap ni kubwa. Lakini overconfidence itawaponza mbele ya uoga wenye uhakika wa Simba. Ndio ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo sisi tunaomba Simba waje na uoga wao huu. Huu uoga wa leo waje nao na Ngwanda. Unaona?
Kwa ushindi wa Simba leo ni uoga wao.
Simba wamekuwa na discipline ya kuingia kwenye hii mechi. Nafikiri wakicheza kwa nini hawajacheza na sisi hivi? Unajua ndio swali ambalo najiuliza. Kama ni kweli walitoa kila kitu kwenye mechi yetu dhidi ya Azam FC, maana yake ni kwamba sisi tuna kikosi bora kuliko cha Simba. Lakini kama watakuja hivi tena, wamecheza vizuri wao leo. Kama watakuja hivi tena,
Nne.
tutawakanda sisi.
Simba waliomkanda Yanga.
Tutawakanda sisi. Wewe, hamna timu mle.
Yanga.
Hamna. Yanga wana kikosi chao, I don't know. Lakini kwa Simba hivi walivyocheza leo ndio waje kucheza na sisi Azam FC.
Hashimu, unathibitisha kwamba Simba wanaokuja kucheza na nyie ukiangalia ni hamna kikosi, lakini namna ambavyo wamecheza dhidi ya Yanga Afrika unasema tafsiri yake ni kama wameamka tu vizuri leo.
Leo wanawezekana wakawa wameamka vizuri. Na kuthibitisha hilo, sisi Azam FC tunasema hivi, wachague baada ya tarehe ya shirikisho itoke, wachague wao tarehe yao wanataka tucheze lini, uwanja gani, watupangie wao timu yetu. Sisi tuna vikosi viwili, cha tatu cha vijana cha Badru, alafu wachague safu ya marefa wanaotaka wao na muda wa mchezo. Sisi tutapeleka timu tu uwanjani.
Simu umetazama Young Africans, umeona shida wapi kwenye kikosi cha Young Africans kwenye mchezo wa leo?
Simba kwamba
Umewatazama Young Africans, umeona shida wapi kwenye kikosi chao cha leo?
no, siwezi kuzungumza technical, lakini nadhani wana timu nzuri. Wakati mwingine ni bahati tu. Yeah.
Hashim, leo umefurahia mpira namna ambavyo umecheza kuondoka hapa uwanjani, hujajutia muda wako.
Mimi nimefurahia, lakini kitu kikubwa ambacho nimekufurahia ni shangwe za mashabiki wote. Nadhani kwenye vitu vyote ambavyo naondoka navyo leo, ukiachia mazungumzo ambayo tumefanya kuhusu Simba kwa sababu tunakutana nao nusu finali, lakini mashabiki wote wameimprove sana. Nafikiri kuna somo la kujifunza kwa mashabiki wa timu zote.
Hii itaenda kuathiri nusu finali, shangwe la mashabiki wa Simba kama hili.
Sisi faida moja ambayo tuko nayo sisi tuko katikati kama yatima. Tukicheza na Simba, Yanga wa kwetu. Tukicheza na Yanga, Simba wa kwetu. Kwa hiyo nikifikia hapo jibu unalo.
Wakati wanashangilia ninyi mnawapata hawa na wakwenu wanakuwa wengi.
Of course sisi tuna mashabiki wetu ambao sio kwa wingi wa Simba na Yanga, lakini huwa tunapata support ya kutoka hizi timu kubwa pia. Simba na Yanga wenyewe wanakuja na support kwa sababu hawatamani kuona mmoja wapo anashinda mbele yetu. Kwa hiyo we are hoping to do best. We have to do the best kwenye mechi yetu inayokuja na Ngwanda sijaona. Pale Mtwara kazi ipo bado. Shukrani.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.